Sasa wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Machakos wanahofia huenda ndoa zao zikavunjika kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa za mafuta ya petroli nchini. Wakiongozwa na mwenyekiti wa bodaboda Alan Musembi, wahudumu hao sasa wanamtaka Rais William Ruto kunusuru hali. Mwanahabari wetu wa Machakos Electin Odera amezungumza nao na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa za mafuta ya petroli katika taifa la Kenya, wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Machakos sasa wanalia hoi.
Ukiangalia hali ya uchumi ilivyo, hakuna kazi, hakuna pesa. Mara mingi tunashinda tunachomeka na jua. Kwa hivyo mimi ningeona wana bodaboda sahii tutumie hekima ya juu kabisa, kwa sababu tukipandisha bei wateja watatutoroka. Cha maana sasa ni tubaki ile bei yetu, lakini tufupishe distance. Kwa kuwa mara mingi ukiangalia mafuta yanavyoshuka bei yanashuka na mapeni, lakini yakipanda yanapanda na shilingi kadhaa.
Wanasema kwamba imekuwa vigumu kuweza kubeba wateja wao kutokana na kwamba mafuta yamepanda.
Nimeoa juzi tu, sijamaliza hata mwezi kwenye ndoa yangu, na kwa saizi sina hiyo uwezo ya kulisha familia yangu. Kwa nini? Mafuta yako juu. Kama saizi tumekuwa na njaa sana, kwa ajili mafuta yanapopanda itabidi na sisi pia tuwapandishie makastoma zetu.
Tuko na bibi, tuko na watoto na tunasomesha. Kwa hiyo haswa katika hii sekta ya bodaboda tumeumia sana, tunashindiwa tukiambiwa bodaboda, mama mboka, kuna pesa imetengwa, hatujui imetengwa na ikapelekwa wapi.
Naam, tumesikia vizuri kutoka kwa mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Machakos Alan Musembi pamoja na wahudumu wengine wa bodaboda katika kaunti hii. Wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati angalau kusaidia wahudumu hawa wa bodaboda ambao kidogo wanasema makali ya uchumi yanazidi kuwachonyota kutokana na kwamba bei ya bidhaa za mafuta ya petroli zimepanda, hivyo pia wao kupata wateja inakuwa vigumu. NTV Mashinani kutoka jimbo la 016, mimi Electin Odera.